Yes, bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, malango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 katika mwaka 2022, Jumamosi fulani tulivu kweli kweli katika mwezi huu wa 4. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo inaenda kuhusisha watu wakubwa wawili katika nchi hii nzima ya Tanzania. Yaani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa rekodi label ile ya Konde Gang Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye amekuwa akimdrive crazy kweli kweli katika hisia za kimapenzi, na usi mwingine bali ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi cha kufanya ni kwamba ni kumshtua shangazi, ni kumshtua mjomba, ni kuambia kwamba El Chapo yuko muda huu kwa hewa kuleta taarifa kubwa kweli kweli kuhusu Kajala na mtu mzima Konde Boy Harmonize katika siku hii ya leo. Bwana, nikukumbushe tu kwamba vitu vikubwa viwili ambavyo vimekuwa vikitesa kweli kweli dunia basi ni mapenzi na pesa. Yaani vitu hivi viwili kama wewe mwenyewe utakuwa upo makini vizuri kabisa utakuwa unagundua wazi kabisa kwamba vitu hivi viwili vimekuwa vikikutesa wewe mwenyewe kwa asilimia kubwa. Kama hujateswa na mapenzi, basi pesa inakuchanganya kweli kweli, na unatafuta pesa kwa juhudi kubwa kweli kweli kuliko kitu chochote cha hapa duniani. Sasa bwana, hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana, pesa anazo, pesa anazo, lakini mapenzi ndiyo hana. Yaani mapenzi yamekuwa akimchanganya kweli kweli mtu mzima Konde Boy Harmonize katika mwezi huu wa 4 katika mwaka 2022. Bwana, tunafahamu kwamba amekuwa na fedha za kutosha, lakini sio kihivyo, lakini fedha za kutosha za kubadilishia mboga mtu mzima Konde Boy anazo, na tunafahamu kwamba amekuwa akionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anaishi maisha mazuri kuliko huko awali, yani kuliko jinsi alivyokuwa huko kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi anaishi maisha mazuri kweli kweli. Lakini bwana, mapenzi imekuwa akimchanganya kweli kweli na imekuwa akimtesa kwa asilimia kubwa sana. Bwana, sasa tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana alikuwa na baby mama yake ambaye ni Brianna kutoka nchini Australia, lakini mwezi ule wa tatu katika mwaka 2022 waweza kuachana live kabisa na kila mtu akachukua 50 zake, yani Kajala Frida, yani Harmonize akachukua 50 zake na baby mama yule ambaye ni Brianna kutoka nchini Australia akachukua 50 zake na akaweza kupaa mwewe na kwenda katika bara lile la Ulaya katika nchi yake ile ya Australia. Bwana, watu hao wawili yanazungumzia hapa Brianna na mtu mzima Konde Boy Harmonize wameweza kuachana live live kabisa, na swala hilo kila mtu katika nchi ya Tanzania analifahamu kwamba Kajala na kwamba Brianna na mtu mzima Konde Boy wameweza kuachana kabisa kabisa. Sasa kitu ambacho mtu mzima Konde Boy bwana anakifanya na kitu ambacho mtu mzima Konde Boy bwana anahangaika nacho ni kuhusu swala la kumrudisha Kajala Frida nyumbani kwake. Nazungumzia pale Konde Village, mitaa ile ya Salasala. Bwana Konde Boy bwana anateseka kweli kweli na mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, akifanya mambo tofauti tofauti ya kumfanya mtu mzima Kajala Frida aweze kurudi nyumbani au na aweze kurudi katika mitaa ile ya Salasala. Tunafahamu kwamba aliweza kutoa heshima kubwa katika upande mzima ule wa tuzo za BASATA na kusema kwamba moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakisupport mchango mkubwa wewe kufika palipofika katika game la muziki wa Bongo Flava, basi Kajala Frida ama Kajala Masanja ni moja wapo, na pia tunawaza kabisa kwamba amekuwa akimpa kipaumbele sana katika maongezi yake akiwa na watu tofauti tofauti na akiwa katika sehemu tofauti tofauti katika nchi hii nzima ya Tanzania. Lakini sio hivyo tu pekee, tunafahamu kwamba wiki kama mbili nyuma aliweza kuweka bango kubwa kwelikweli katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya katika jiji hili zima la Dar es Salaam, akitumia takriban milioni 12 kuweka bango hilo katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Lakini pia vile vile sio jambo hilo pekee ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi, lakini jambo kubwa ambalo limeshangaza watu wengi bwana ni siku ile ya juzi mtu mzima Konde Boy bwana amefanya kitu kikubwa sana ambacho kimewashangaza watu wengi kweli katika mitandao ya kijamii baada ya kununua gari ya aina ya Range Rover Sport rangi nyeusi, na pia vile vile akaweza kuandika jina la Kajala katika plate number katika upande mzima wa plate number. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Gharama hii ya Range ni kubwa kweli kweli, ni takriban milioni 100 na zaidi, na pia vile vile kuandika jina la plate number, jina la mtu katika plate number ni gharama kubwa zaidi katika upande mzima ule wa Tanzania. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana Harmonize amekuwa akipambania kombe lake na amekuwa akipambania penzi lake la Kajala Frida aweze kurudi nyumbani katika mitaa ile ya Salasala. Sasa bwana, siku ya leo bwana Amefanya jambo kubwa kuliko, na hili ni jambo kubwa kuliko linahusu upande mzima wa dini na upande wake wa mtu mzima Harmonize na upande wa Kajala Frida ama Kajala Masanja. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize bwana, yeye ni upande wa pili wa dini, nazungumzia upande ule wa Kiislamu na mpenzi wake ambaye amekuwa akimdrive crazy, inamzungumzia Kajala Frida, ni upande mzima wa Ukristo. Yaani Kajala Frida ni Mkristo na Harmonize ni Muislamu, lakini Kajala Frida anafunga katika mwezi huu wa Kwaresma, lakini pia vile vile mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani ambao Waislamu wote wanahitajika wafunge kuomba Mungu na wafunge kwa ajili ya kupunguza madhambi yao katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi wewe kama ufungi basi sijui tukiweke katika kundi gani, kwa sababu Wakristo wanafunga na Waislamu vile vile wanafunga. Sasa bwana mtu mzima Konde Boy bwana ameenda mbali zaidi baada ya yeye siku ya leo kufunguka mambo makubwa kweli kweli kuhusu kutofunga kuhusu katika mwezi huu wa Ramadhani, baada ya kuonesha hisia za dhati kabisa katika mapenzi na kuonesha wazi kabisa kwamba anahitaji Kajala Frida arudi nyumbani kwanza, ndiye mambo mengine yafuate. Bwana, yani sio kitu cha mchezo mapenzi bwana, yanachanganya kweli kweli, na mpaka mtu mzima Konde Boy Harmonize bwana amefungua na kusema kwamba yeye kama yeye hataweza kufunga Ramadhani yote hii mpaka inaisha, kwa sababu mapenzi yamekuwa akimchanganya kweli kweli, na mapenzi yamechukua nafasi kubwa kweli kweli katika nafasi yake ya moyo. Hivyo basi kama akifunga atakuwa anafanya makosa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akionyesha mapenzi na muda mwingi amekuwa akilia lia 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 mara kwa mara kwa ajili ya Kajala Frida. Hivyo basi hataweza kufunga kwa ajili ya mwezi huu mtukufu, lakini pia vile hataweza kufunga kwa sababu Kajala Frida ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdrive crazy. Hivyo basi muda mwingi atatumia kumuomba msamaha na kulialia. Hivyo basi nguvu ile ya kufungia atakuwa nayo kabisa katika mwezi huu mtukufu. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize. Hivyo basi siku ya leo Harmonize amefunguka na kusema kwamba hawezi kufunga mwezi mtukufu mpaka Kajala Frida aweze kurudi nyumbani katika mitaa ile ya Konde Village, katika mitaa ile ya Salasala. Bwana, mapenzi yana nguvu kweli kweli, yani mpaka mtu mzima Konde Boy bwana ameamua kutofunga kwa ajili ya Kajala katika upande mzima huu wa Tanzania. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba Kajala Frida amemteka kweli kweli mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, yani mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize, na hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba mapenzi bwana ni nafasi kubwa kweli kweli katika ulimwengu huu wa Kitanzania na ulimwengu huu wa kizazi kipya. Yani mtu anasahau kufunga kwa ajili ya mpenzi wake ama kwa ajili ya kitu ambacho anakipenda katika Tanzania hii na katika ulimwengu huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli katika upande mzima wa Kajala Frida na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, sasa bwana, ukiwa kama mdau, comment yako tuambie kwa maoni yako, unatoa maoni gani kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli kuhusu Harmonize kutofunga kwa ajili ya Kajala Frida, na pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya updates zaidi. La kutenda Chapo, next time tunaonana. Peace, bye bye.